Sote ni mashahidi wa namna lugha ya Kiswahili imeendelea kukua kwa kasi na kuwa si lugha tena bali bidhaa yenye tija katika soko la utandawazi. Lugha hii imeendelea kuleta maendeleo na kusimama kama nyenzo imara ya kimawasiliano na hivyo kuweza kuwa chanzo cha rasilimali ya kibiashara na kuifanya Kiswahili kuwa bidhaa kwengineko duniani. Lakini tumemsikia Profesa Lodi amesema kwamba Kiswahili kilianza kuwa biashara, lakini pia kikatumika kwenye dini, tafsiri vitabu vya dini kwenye Kiswahili ili watu waelewe, lakini pia kimetumika kupigania uhuru wa nchi na pia kinatumika kwenye kuweka ulinzi na usalama ndani ya bara la Afrika. Jamii haina budi sasa kubadili fikra kwa kuchunguza na kufikiria jinsi ya kutumia vipengee mbalimbali vya lugha ya Kiswahili na utamaduni wake kama bidhaa ya kibiashara kupitia nyanja mbalimbali.
Mwisho, ningependa kuwafahamisha wote mliohudhuria, utamu wa Kiswahili nchini Kenya, ubora wa Kiswahili nchini Kenya haukamiliki bila uandishi kutoka Zanzibar. Hakuna mwaka hata mmoja ambapo katika mitaala ya elimu ya Kenya wameshirikisha vitabu vya kutumia katika shule za msingi, shule za upili, yani secondary schools, pamoja na vyuo vikuu bila kuhusisha vitabu vya waandishi wakongwe kutoka Zanzibar kama akina Mohamed Said Abdullah Bwana Musa, Mohamed Suleimani Mohamadi, Professor Said Ahmed Mohamed, Adam Shafi Adam. Vitabu vyenu ni msingi mzuri sana. Hata hiki Kiswahili changu, endapo utakuta nimeongea kombokombo, basi huo ukombokombo umetokana na vitabu vyenu vya Zanzibar. Na endapo nimezungumza vizuri kwa ufasaha, basi huo ufasaha nao umetokana na vitabu vya Wazanzibari.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.